Pesa nitafarani, takosa amani, furaha moyoni. Yeah. Si usiku wala mchana, maisha magumu tunapambana. Kikosa leo, labda kesho ni zamu yako. Michakato akilini yako, changanua kipi utakacho. Mapenzi sumu, pesa sumu, kesho ni yako. Michakato, chakato, chakato, michakato, chakato, chakato, michakato, chakato, muda michakato, michakato, chakato, chakato, michakato, chakato, chakato, michakato, chakato, muda michakato. Pengine mchakato huja kwa changamoto, saliti mapenzi, visa na chuki, mnashindwa kuelewana, kutwa kugombana, michakato.
Mama mchungaji umekaa pale naye unasema amen, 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 amen.
Umeniboa sana kuliko unavyofikiria. Vera kanipigia simu analia. Kanipigia simu sasa hivi. Na unaongea habari za Robinson. Shida ni nini?
Nimekuzoea. Amka, usiniache. Robson, unajisikiaje? Pole, utakuwa sawa muda sio mrefu, sawa? Wala hata usiwe na mashaka, kwa sababu hata hivyo uko na mimi hapa na kuliwaza, hautakuwa mpweke peke yako, nitakuwa nakuja kila siku kukuona, sawa? Utatoka. Ila pia na salamu zako kutoka kwa wafanyakazi wengine kwamba wamekumisi sana, yaani kila mtu kwa huzunika kwa hiki kitendo ambacho kimetokea, ila usijali, nimekuletea zawadi zitakufariji. Surprise. Umeona? Cheka basi kidogo. Nimekuletea zawadi, nimekuletea na kadi. Unakuwa unaona kadi nzuri, Robson. Special to you.
Asante.
Asante kushukuru. Ngoja nikuwekee hapa. Mwenyewe ukiwa unaiona unanikumbuka kwa masaa ambayo sipo.
Naomba nishike.
Sawa, ni wewe tu. Hata hivyo nimefurahi umechangamka. Ulikuwa umekuwa mpweke, umechangamka saa hizi. Alafu jitahidi kula, sawa? Robson, hivi unaweza kuniambia ilikuwaje mpaka ukapata yaliyokusibu? Niambie, au basi tutaongea basi baadaye nikirudi. Tutaongea vizuri, sawa? Usijali. Ujitahidi kula. Wewe ni mwoga wa dawa. Yaani usiogope kabisa kumeza dawa, sawa? Unywe maji mengi, matunda. Yaani jaribu sana kula hivyo, sawa? Na nitakuletea matunda mengi. Unataka matunda gani tena mengine? Sema basi.
Machungwa tu yanatosha.
Nitakuletea matikiti maji. Uongeze maji mwilini pia, sawa?
Sawa.
Haya.
Sijui ni mwenyeji hapa.
Ni mwenyeji lakini sio sana. Nafanya kazi kiwanda cha pipi. Kwa hiyo hapa ni makao makuu.
Okay, mi nahitaji kuonana na bosi wenu.
Bosi yupo kwenye meeting.
Oh.
Yeah.
Okay, by the way, you look so beautiful. Yani so?
Thank you. Asante.
Oh, mambo ya kwako?
Poa, inakuwaje? You good?
Shikamoo bosi.
Marhaba mzima.
Mzima?
Unamhitaji nani?
You?
Mimi.
Yeah.
Makubwa.
Oh, kumbe kuna mgeni.
Ndiyo.
Karibu.
Asante mpenzi.
Karibu sana.
Asante.
Pole kwa kukaa.
Asante.
Ah, safi tu za kazi.
Mambo vipi? Safi. Namhitaji mhasibu mpya.
Ah, okay.
Eh. Mhm.
Ah, huyu hapa bosi.
Kuna lolote?
Habari.
Nzuri, habari?
Salama. Naitwa Chichi, natoka kiwanda cha pipi. Ni mtu wa sales. Kwa hiyo nimetumwa kufuata wewe mhasibu mpya hapa, tuende tukakamilishe hesabu kule.
Okay, sawa. Hii hapa bosi.
Tunaweza kwenda. Sasa naomba nifungie ofisi yangu. Nimeacha na handbag yangu huko. Kwa hiyo nitakapotoka kule nitarudi kupitia ofisini kwanza, then nitaondoka.
Sawa bosi, haina shida.
Twende binti.
Asante mpenzi.
Karibu Chichi.
Hongera.
Shukran.
Naona unafanya vizuri, unajitahidi.
Asante sana.
Ila umenishangaza, imekuwaje ukatoka sijui kwenye gym ukahamia kwenye garage, imekuwaje?
Unajua, Jillian, wakati mwingine usitegemee biashara moja.
Mm. Yeah, ni kweli.
Wakati mwingine inatakiwa uwe huru ili uweze kufanya mambo mengine.
Mm.
That's why mimi nimeachana na gym.
Mhm.
Kama nifungue garage.
Ya, ni kweli, ila nitaka nikushauri kitu kimoja kwenye biashara.
Okay.
Yaani unachotakiwa usimamie kwanza kitu hiki kimoja kikue, alafu ndo kizae kitu kingine. Sasa unaweza ukafungua huku gym, huku garage, alafu vyote vikawa havijakaa vizuri. Matokeo unaweza ukajikuta unafunga vyote. Ni vizuri kusimama na kitu kimoja kwanza.
Ah, kwangu mimi haiwezi kutokea. Unajua kabla sijafanya, mimi huwa nafanyaga research.
Mm.
Nadhani unanifahamu.
Okay.
Sitakuangusha.
Ah, okay. Hongera sana. Na mimi nafurahi kusikia hivyo. Ila sasa kwa issue ya kwako wewe, mimi sio mtendaji wa issue yako. Kuna mhasibu pale, nenda pale kwa Mega, mwambie nahitaji kuonana na mhasibu, afu then sijui cheki yako, sijui vitu gani, vyote yana clear. So unajua mimi kama mwajiriwa tu hapo. Naambiwa bwana kuna moja, mbili, tatu inabidi nifate.
Haina shida.
Mm.
Yeah, I know. Anyway, mi nashukuru kwa ofa yako.
Okay. Ah, mambo mengine?
Ah, Mungu anasaidia, sijui wewe.
Mimi niko poa. Kuna kingine?
Nakuona, shavu dodo.
Ah, kuna kingine?
Oh. Ah, nothing.
Okay, nimefurahi kukuona. Karibu tena.
Thank you. Thank you.
Haya.
Baba, karibu kahawa.
Eh. Haya, nashukuru.
Karibu.
Asante sana. Unajua kama nataka kahawa.
Nimekuona tu umetulia ikabidi nikuletee kahawa. Baba, uko sawa kweli?
Niko sawa.
Maana nakuona kama una mawazo.
Hapana. Niko sawa.
Hauko sawa baba.
Kwa nini?
Nakuona kama una mawazo, umetulia, ni kama kuna kitu kinakusumbua.
Ni kweli kuna swala fulani linaniumiza kichwa sana. Unajua sasa hivi Robinson hayuko kwenye hali nzuri kabisa. Nafikiri unakumbuka jana alikuja hapa.
Ndio.
Sasa baada ya kuja hapa sijajua ilikuwa kwaje, lakini Vera ameniambia kwamba walitofautiana Kiswahili kidogo akawa akamfukuza. Kwa hiyo alipomfukuza Hakufahamu tena nini ambacho kimeendelea. Asubuhi nasikia leo hii amepewa taarifa kwamba amekutwa kwenye mtaro.
Eh?
Yeah, amekutwa kwenye ndio.
Amekutwa kwenye mtaro? He, Mungu wangu. Kwa hiyo inakuwaje?
Mpaka sasa hizi yuko hospitali. Yuko kwenye hospitali ile ya kanisa kwa Sister Mary, Dr. Mary pale ndio yuko pale. Ila bado hali yake sio nzuri, sio nzuri.
Sio nzuri. Afu baba, mimi nilikuwa na ombi moja baba. Naomba unisaidie uongee hata na bosi kama anaweza amsaidie Robson amrudishe kazini. Nakuomba babangu unisaidie kuongea naye. Inaweza ikamsaidia pia.
Jillian. Hivi ni kweli kabisa mimi na wewe tutakuja kurudiana?
Siki, unataka kazi au unataka mahusiano?
Vyote kwa pamoja if possible.
Unaweza ukakosa vyote. I think so, unanijua mimi. Na tuliongezwa habari tumeshazifunga. Sasa kama unakuja habari sijui za kazi, sijui upate na mapenzi, hicho kitu kwangu kishakufa. Na nikuombe kitu kimoja. Ukitaka kufanya kazi na mimi, naomba uniheshimu. Naomba uniheshimu kabisa. Habari sijui hizo tulishafuta, tulishamaliza. Naomba usiniharibie siku yangu, iko vizuri kabisa. Nimefanya kazi zangu vizuri, naomba usiniharibie siku yangu.
Eme, tusifikie huko.
Naomba uende. Naomba uende.
Shika. Hata mimi katika mawazo yangu na fikra nilikuwa nawaza kufanya hayo, lakini sijajua kama anaweza kanielewa Dr.
Ndio.
France, lakini na imani anaweza kunielewa. Mimi nakuahidi nitalifanya hilo.
Basi nashukuru babangu kama utaongea naye, lakini pia nilikuwa na shida nyingine baba. Huko ndani kuna baadhi ya vitu vimeisha, kwa hiyo nilikuwa nahitaji kwenda kufanya shopping, lakini ndio hivyo nimeona nije nikuombe kama unaweza ukanisaidia dereva ili aweze kunipeleka huko shopping.
Hilo nafikiri dereva sawa, nitakuagizia dereva atakuja.
Sawa, nashukuru.
Ila kuna hili swala la Robson kurudi hapa kwa ajili ya kuendelea na kazi, siwezi kukupa asilimia nyingi sana kwamba atarudi.
Ndio.
Si unajua tena baba yenu alivyokuwepo.
Jamani, ujitahidi tu kuongea naye kuliko kutokuongea naye kabisa.
Basi sawa.
Bora hata uongee naye.
Sasa wacha mimi niende, nataka niende hospitali sasa hivi kule nikaone amefikia wapi.
Ndio. Sawa.
Sawa. Alafu wewe na atakuja dereva hapo.
Sawa.
Kwa sababu mimi nimetoka kule nimemwacha hata Mama Sabrina yupo hospitali kule.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri baadaye.
Ah, basi baba jamani, nakutakia kila la heri, ukampe pole sana.
Haina shida.
Ah, basi sawa, baadaye.
Jiandae.
Haya.
Jitahidi, hela nafikiri inatosha kwa ajili.
Ila inatosha kabisa. Naenda kujiandaa sasa hivi.
Haya, baadaye kidogo. Sasa Vera, kuna masuala mimi tuzungumze ambayo yana msingi kiasi kikubwa, kwa sababu sasa unafahamu kwamba sasa hivi Robson yuko hapa.
Najua baba.
Ya, sawa. Na hali ya Robson kwa sasa inaendelea vizuri, hana shida. Sawa. Ambacho cha msingi sana ningeweza kukushauri na kukusisitizia, sawa. Fanya juu chini, mtafute Kennedy.
Kennedy?
Ndio.
Hapana. Yaani baba kwa Kennedy hapana.
Yaani mimi na yule kwanza hatuendani.
Kwa nini?
Yaani tabia zake na zangu tofauti, yaani hatupatani kabisa. Hatuivi chungu kimoja. Yaani sitaweza, yaani hapo hapo mtanisamehe.
Vela, tumia akili yako kujenga amani na sio chuki. Unanielewa?
Ha, lakini sio kwa Kenneth.
Yeah. Kennedy ndio atakaye kusaidia wewe kupata kampuni ya kununua hisa. Kampuni nzuri ya kununua hisa bila tatizo lolote. Umeelewa? Mambo mengine ya ugomvi, mligombana, si mlitofautiana kauli kidogo, achana nayo. Huu ni wakati wa kufanya kazi usonge mbele. Sio wakati wa kufikiria nimegombana na fulani, nifanye hivi, nimlipizie. Hapana. Unaelewa? Tunaelewana?
Baba. Yaani unajua najitahidi, yaani najitahidi sana. Labda kwa kuwa umesema tumtumie kwa advantage. Lakini kabisa kwa hali ya kawaida mimi sidhani kama tutaweza kufanya naye kazi.
Mimi na imani tutafanya naye kazi kwa sababu hata mimi tulikaa tukajadiliana na babako. Sawa. Francis anaondoka hapa anajua kabisa kwamba wewe utafanya kazi na Kennedy. Na ndicho ambacho niliagizwa kukuambia wewe ufanye, utekeleze. Unanielewa?
Sawa, kwa kuwa ndo baba yangu wewe, mmesha discuss na baba pia, nitafanya.
Nadhani kila kitu kiko sawa. Sema kuna kitu kimoja tu tumekiacha. Kuna ule kijana alileta proposal zake kwa ajili ya kufanyia service magari yetu. Kwa hiyo nilikuwa nafikiria kitu kikubwa kwamba umshughulikie tuone tunafanyaje. Maana tutakaa hapa tunaongea, maana vitu waga viishi. Jioni itafika, nichelewa hapa nitarudi na machozi. Au kuna kitu kingine?
Sorry bosi, nimesahau kukuambia. Yule kijana nimemfuatilia, gereji yake haijasajiliwa.
Unasemaje?
Ni gereji bubu. Na mafundi wake hawana uwezo wa kutengeneza gari zetu za kiwandani. Ni mafundi ambao hawana ubora. Vile vile bosi, wakati nafuatilia mahesabu ya viwanda vyetu vyote, nimefuatilia nikagundua kwamba tuna uhaba wa kuwa na gereji. Kwa hiyo inabidi kila angalau viwanda vyetu viwili vitatu tupate gereji moja. Kila baada ya yani kiwanda kimoja viwili katikati tuwe na gereji na vile vile vituo vya mafuta. Kwa nini nasema hivyo bosi? Kwa sababu kuna madereva wetu wanachiti sana. Mtu anaenda kwenye sheli anajaza mafuta, anasingizia mara ile sheli wameweka mafuta ambayo ni mepesi, sijui nini, mafuta yameisha. Kwa hiyo anajikuta ameiba yale mafuta, amefanya shughuli zake zingine. Au mtu anapeleka gari kwenye gereji bubu kama hizo, anaongea hela kubwa, analipa, wanagawana pesa, afu huku anakuja kutuambia gari imetengenezwa, haijakamilisha matengenezo. Kwa hiyo nimegundua kwamba tunaibiwa kwa sababu ambazo sio za msingi. Naomba hili swala bosi ulifanyie kazi. Naomba.
Yaani Jina una akili. Yaani that's why nakupenda sana. Ulichelewa wapi? Yaani umeongea kitu kikubwa ambacho mimi sijawahi kukiwaza kabisa kwenye kampuni yangu kwamba tunaweza tukafanya hivyo. Anyway, gereji sio shida.
Okay, vizuri. Na nashukuru kusikia hivyo.
Najitahidi.
Pia kuna swala ambalo nataka wewe ulielewe. Si kwamba nilimtoa kule Robinson kwa nia mbaya. Labda kwa alikuwa hapati huduma vizuri. Hapana, alikuwa anapata huduma vizuri ipasavyo. Sawa. Lakini ambacho kimefanya nimtoe kule ni kwamba tunaepusha gharama ambazo hazina msingi. Hospitali tunayo na yule mtu anatuhusu kiasi fulani.
Kweli.
Kwa hiyo nikaona si vibaya kumhamisha kutoka kule kwenye hospitali ya Dr. Mary na kumleta kwenye hospitali yetu.
Ila baba unanisupport sana, yani sana. Unajua nashindwa hata nikwambie nini?
Ni wajibu wangu.
Yaani saa ingine sasa huwa natamani wewe ndio ungekuwa umenizaa.
Sasa hapo
Kweli, unajua nakwambia ukweli. Maana wewe una yani kile ambacho babangu alitakiwa afate, anifanyie, yani aridhishe moyo wangu mimi, hafanyi. Lakini nikija kukwambia wewe kitu, unatekeleza yani hata zaidi. Jamani, Mungu tu akubariki. Hata siamini.
Amina, kwa sababu mimi ni baba yako pia. Baba yako mdogo ni baba yako.
Kweli, lakini unafanya zaidi ya babangu mzazi.
Wewe.
Mimi naenda kwanza nimekuvamia hapa.
Nashukuru.
Ui, nikutakie kazi njema.
Basi hamna shida.
Tutaonana na vishughuli shughuli vingi, ila leo umenipa good news.
Haya. Na asante, asante sana.
Haya, kazi njema.
Haya, asante.
Haya.
Haya.
Yaani hata ukiniambia leo tufungue, tuna uwezo wa kutafuta mafundi wazuri tukawaajiri. Unajua sometimes cheating zinakuwa kwamba Hana uhakika na kazi. Akipata kazi moja ataka akubambike, lakini kwamba tukiwa na gereji yetu kama ulivyosema, itakuwa ni rahisi, tutaajiri mafundi ambao watakuwa wanajua kila mwisho wa mwezi watapewa mshahara. Na kitu ambacho nafikiria kwamba tuwalipe vizuri. Unajua mtu usipomlipa vizuri ndo cheating zinakuwa.
Ni kweli.
Ingawa kila mtu na tabia yake, unaweza ukamlipa vizuri and still bado atafanya nini? Atakuibia.
Atakuibia.
So lakini kuwa na petrol station sio kitu kikubwa, yaani process zake sio ndefu.
Hapana, sio ndefu bosi.
Mm.
Alafu nilivyokuletea hii taarifa tayari nimeshafanya uchunguzi. Yaani naongea kitu ambacho nimeshakifanyia uchunguzi na ninajua yani tunaamua nini kupitia kile nilichokwambia. Kwa hiyo tukiwa na sheli zetu wakijaziwa mafuta, ina maana itajulikana kwamba tutakuwa tuna mafuta safi.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo akishawekewa mafuta akasingizia kwamba ilikuwa upepo sijui nini, ina maana tayari huyu mtu hatufai kwenye ofisi yetu.
Yaani na nahisi kwamba baada ya miaka 5 tutakuwa mabilioni, yani tutafika sehemu fulani hivi amazing ambapo napawaza. Yaani unajua unaongea vitu mpaka yani sina cha kusema. Anyway, mi naomba nikajiandae, naomba tu hivyo vitu niviache, uvifanyie kazi.
Usijali bosi.
Hivyo tu, sidhani kama kuna kingine. Ah, sorry, nataka hivi, kuna nyumba niliongea na kina Mega wafuatilie ili uwe na nyumba yako ambayo iko karibu na ofisi. Kwa hiyo tunataka Mega au Beatrice watakupeleka upaone. Ni pazuri tu, kuna makochi, kuna kila kitu. Labda kama utahitaji kubadilisha kitanda, anyway, lakini ukiniambia bosi, makochi haya siyataki na kubadilishia.
Asante bosi, bosi asante sana.
Serious, nenda ukapaone na nadhani kuna rafiki yangu ambaye ananisindikiza airport.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani hata gari yangu nitakuachia kwa muda. Nikirudi nitakufikiria fikiria kidogo.
Asante bosi, asante sana.
Haya, yani mi napenda watu wanaofanya kazi, napenda watu wanaojituma.
Ubarikiwe. Asante.
Michakato, matatizo, vikwazo na chuki, kosa pesa nitafarani, takosa amani, furaha moyoni. Yeah. Sio usiku wala mchana, maisha magumu tunapambana,